Usisome kwa sababu wengine wanasoma muda huo. Yaani usisome kwa sababu una pressure. Usisome kwa sababu utapitwa. Soma kwa sababu una muda mzuri wa kumejipangia kusoma. Nilikwambia lazima utengeneze ratiba. Jipangie ratiba ya kusoma. Kwenye maisha kuna makundi ya aina kuu tatu kama sio nne za watu. Kuna watu ambao wao hawawezi kusoma mchana kama hivi, yani mchana wana mwanga hivi hawezi kusoma. Wao wanaweza kusoma usiku. Ndio sisi wale. Mtu anaamka saa 6, anafungua madaftari yake, anasoma mpaka anacheka jinsi anavyoelewa. Mwanga ukianza kutoka tu saa 2 saa 3 jua, akili haishiki tena. Sasa wale mchana wanasumbua wenzao. Mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja sasa hivi ni engineer anaitwa Calvin Chuma, siwezi kumsahau rafiki yangu. Ni engineer wa barabara. Calvin tunasoma sekondari, piga ua, hawezi kusoma usiku. Yaani usiku akifungua daftari yake hivi anasinzia kama mtoto mdogo. Lakini yeye mwanangu anaweza kusoma mchana. Tena anaweza kusoma huku anapiga story. Hii ni kundi la pili la watu ambao wao wanaweza kusoma huku wanafanya shughuli zingine. Anasoma, anajiangalia kidogo kwenye kioo, anajilamba lips zake, anaweza akasoma huku anakuletea stories za Manchester, za Arsenal, anaweza kawa anasoma huku anakuletea habari za Instagram, Facebook. Yeye anasoma lakini sasa mwenzangu na mimi wewe, ubuyu kidogo tu unakupoteza. Ukipata tu story moja, yeye unaambia ehe, ehe, muda kusoma umeisha. Unasikia njaa. Mchana yenyewe inafika, miayo mingi. Siku imepita, haujasoma. Usisome kwa sababu wengine wanasoma muda huo. Soma ukiwa unajua muda gani kwako ni mzuri kusoma. Kuna mwingine anaweza kusoma library, kuna ukimya kama kaburini, ndo anaweza kusoma yeye. Yaani akiwa anakaa hapo hadi ndege asitikisike, hadi mlango usifunguliwe, yeye ndo anaweza kusoma. Mimi nilikuwa nikienda kusoma hayo maeneo, naenda kuangaliaga tu watu wanavyofanya mule. Siwezi kusoma sehemu ina utulivu. Unasomaje somo ya utulivu kwa uko mbinguni? Unataka kusoma sehemu kidogo umechangamka. Lakini unasoma pako kimya library. Mtu hata ukiachia harufu chafu kila mtu unaona anaanza kutafuta kama ni wewe. Kwa sababu watu wanasoma sehemu ambayo ina utulivu. Wewe unasoma ama unaweza kusoma katika mazingira gani? Hata kwenye kuwaza. Huku ukubwani huku kuna muda tutatofautiana kuwaza. Kuna mwingine anaweza kuwaza usiku wa manane, akili yake ndio inachaji vizuri. Kuna wengine kama sisi tukilala tukiamka akili iko fresh. Kuna wengine wao wanaweza hata kwenye mwendo kasi, yani mtu kapenya dirishani hapa anaendelea na mawazo yake kabisa. Unasikia niko kwenye mawazo mazito sana. Wewe mtu akikuvuruga tu kidogo huwezi. Kuna mwingine akivurugwa analala, anaamka, anaendelea na maisha yake. Mwingine akivurugwa kidogo tu wiki nzima anakaa nalo. Lazima ujue wewe unaweza kusoma majira gani kutokana na kichwa chako unavyokijua. Jambo la saba, kabla sijamaliza mambo mengine, usiingie kwenye mahusiano na kupelekea ndoa wakati ukiwa unajijua kichwa chako kenyewe hakina huo uwezo. Watu wanasemaga moyo umeumbiwa kazi moja tu, kusukuma damu. Ukifika shuleni au ukifika chuoni ukasema siwezi kuondoka hapa mimi bila boyfriend, siwezi, au siwezi kuondoka bila girlfriend. Lazima ujue maazimio. Nikwambia pale ujiandae kifikra, kiroho na kimwili. Inawezekana mwili wako uko tayari, akili zako zinatosha? Lazima ujiulize. Inawezekana ukatamani kweli kuwa na boyfriend, ukapata boyfriend kichaa. Kila siku wewe ndio unajilaumu, mimi nitafeli mwaka huu, mimi nitafeli. Na utafeli kweli, kwa sababu kichwa chako chenyewe ni pentiamu moja, hakiwezi kubeba mambo makubwa. Ukiachwa chuo kizima kitajua. Ukitaka kujihusisha na mambo mengine mbali na masomo, uhakikishe una uwezo huo kifikra, kimaamuzi, una huo uwezo, na kimwili unaweza kuhandle hayo mambo. Maana ukishaanza mambo boyfriend girlfriend huko ukubwani, utotoni, lazima ukubwani, lazima uhakikishe kwamba unaweza mambo mengine yatakapohitajika. Umejipanga? Umejiandaaje? Usidhani tu chuo kikuu anasoma watu wakubwa, miaka 18 amevuka kule. Oho! Usije ukasema mimi bado mtoto wakati unataka kuwa na boyfriend. Ukikubali ndoa usiogope leba. Ujiandae na mambo yote yanayohusiana na boyfriend. Package nzima boyfriend na girlfriend ujiandae nayo. Hakuna mwanaume katika umri wetu anakubali kushika pembe, hayupo. Kila mtu anataka zigo. Uko tayari? Lazima ujiandae. Ukijiona hauko tayari, usijiingize. Na ukijua kabisa ukiingia kwenye mapenzi tu shule unasahau. Bora ukomae na shule kwanza. Ukomboe familia yenu, ukomboe familia yako. Namaliza na mambo mawili. Usiache kufanya mambo mengine ambayo unaweza kuyafanya ukiwa chuoni. Kama unaweza kufanya kucheza drafti, Kama unaweza kufanya sports, draft, kukimbia, kurusha tufe, kufanya siasa, kama unaweza jihusishe nayo. Usisome tu ukaja ni kisomo. Ufanye na mambo mengine pia ambayo unaweza kufanya kuwa wewe. Kama unaweza kuandika, kuna clubs mbalimbali, unaweza kujiunga na clubs za kuandika ushairi. Wengine tulijifunzia kutangaza tulipokuwa chuoni. Tulipokuwa chuoni ikifika event tu MC, unasikia Sam Sasali, naenda kukamata microphone. Hawakujua pale walikuwa wananisogeza kwenye kitu ambacho Mungu ameniumbia kukifanya. Na kijua kichwa changu mchana akifanya kazi. Mchana baada nitafanya nini? Nilifanya mambo yanahusiana na talent yangu. Leo nimefika hapa, shule imenisaidia, ndio naelewa baadhi ya mambo, lakini kipawa kimenisogeza. Kuna wengine hamtaishi kwa shule, kwa masomo mliosomea, mtaishi kwa vipaji mlivyokuwa navyo. Kwa unapokuwa chuoni pale, fanya kipaji chako. Kama unaweza kucheza football, cheza football. Kama unaweza kufanya maigizo, igiza. Kama unaweza kufanya jambo lolote la ziada, fanya jambo lile ili kuweza kufanya kwenye maisha yako. Jambo la mwisho unapokusaidia, usifanye kosa lolote kutokana na uzembe kwenye maisha yako. Usifanye kosa lolote litakugharimu. Majuto walikuwa wanasemaga ni mjukuu, lakini siku hizi majuto ni marehemu. Hiyo ni ukweli kabisa, lazima ujue kwamba ukifanya kosa ambalo litakugharimu kwenye maisha yako kutokana na uzembe, utajuta, utajilaumu, si kwa sababu ile kosa, ila kutokana na uzembe uliofanya. Mfano, umezembea kusoma, ukajikuta umekosa GPA 2 tu, yani 0.2, ili uweze kufanya masters ama ili uweze kuwa lecturer. Utajilaumu sana kwa uzembe uliofanya. Fanya kila kitu kwenye kitu ambacho umejipangilia, usiruhusu uzembe. Mfano, ukaenda chuoni ukaanza kufanya ngono zembe, kuna kuwaga na mambo mengi sana. Mungu anaweza kusamehe dhambi, lakini wafanyage abortion kwenye mwili wako. Utapata mtoto, una graduate na shule pamoja na mwanao, mko vizuri kabisa. Siku ya graduation mwanao anakusaidia kubeba joo, mnaenda vizuri tu. Mnakuwa mnafanya mambo yote haya kwa sababu pengine ulifanya uzembe fulani. Na mabaya zaidi itakuja kujuta iwapo umepata mwanaume ambaye anapenda kulelewa, mwanaume Mario, mwanaume ganda la ndizi. Utajuta, utajilaumu kwamba mtoto uliokuwa naye baba yake ni mvivu, kazi pekee anaweza kuifanya ni kufunga geti ama kuzima TV kwa remote control. Mwanaume ni kazi, mwanaume ni shughuli. Usiruhusu uzembe kwenye maisha yako ukagharimu hatima ya maisha yako. Unalolitaka kesho, anza kulijenga ukiwa leo.